قتلوا حسينا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kila sifa njema za Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, sala na salamu zimwendee kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye na kizazi chake kitakatifu na wale wote waliokuwa pamoja naye katika kupigania dini ya Mwenyezi Mungu na kurudishia heshima ubinadamu katika jamii ambayo mwanadamu anaishi. Ndugu zetu, tunaendelea vile vile na maudhui yetu ya ujumbe wa ASHURA, tukiwa katika siku hizi za kukumbuka kifo cha mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si mwingine Saidina Hussein alaihi salatu wassalam. Kama tulivyokwisha sema katika vipindi vilivyotangulia kwamba Imam Hussein alaihi salatu wassalam alitoa ujumbe maalumu katika harakati zake, ikiwa lengo lake kubwa ni kurudisha uhai na uzima wa umma, uhai na uzima ambao ulikuwa umepotea baada ya muda, baada ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki. Saidina Hussein alayhi salatu wassalam katika kurudishia umma uzima aliweza kutumia njia mbalimbali, ikiwemo njia ya kuweza kuamrisha mema na kukataza mabaya, na tukaangalia namna kuweza kuamrisha mema na kukataza mabaya. Lakini vile vile tukasema kwamba Saidina Hussein ilifikia wakati kwamba aliweza kutumia maamuzi ambayo tunaweza kuita kwamba ni maamuzi mazito, maamuzi ambayo yanakugharimu wewe unayatumia, unayachukua, lakini maamuzi ambayo ni hatari iwapo tu wewe hutokuwa katika njia iliyokuwa nzuri katika maamuzi yako. Kwa hiyo Saidina Hussein alayhi salatu wassalam, bila kujali gharama, bila kujali nafsi yake na bila kujali thamani yoyote ya utu ya mali yake, aliweza kutumia maamuzi au kuchukua maamuzi mazito, akaweza kupambana na wale majabari waliokuwa katika zama zake, mafisadi na mabadhirifu waliokuwa katika zama zake. Sasa hiyo ikawa ni ujumbe ambao anatufikishia sisi kwamba ni lazima katika maisha yetu ya kila siku tuwe tunachukua maamuzi mazito pindi ambapo inapohitajika kuchukua maamuzi mazito. Katika mfululizo wa ujumbe wa Saidina Hussein alayhi salatu wassalam na ujumbe wa siku za ASHURA, tutaangalia vile vile swala la mafanikio. Mwanadamu katika hali yake ya kawaida anapoishi huishi katika hali ya kuhitaji mafanikio. Mwanadamu kila anapoamka asubuhi, anapoanza harakati zake, huwa ana lengo kwamba aweze kufikia malengo yake, na anapokuwa amefikia malengo yake, pale ndipo ambapo anakuwa amefanikiwa. Kwa hiyo tafsiri nzuri ya mafanikio ni mwanadamu kufikia malengo yake, kwamba mwanadamu anapokuwa amefikia malengo yake anakuwa amefanikiwa katika yale malengo ambayo alikuwa ameyakusudia. Lakini iwapo kwamba mwanadamu atakuwa amefanya harakati zake, amefanya juhudi zake na akawa hajafikia lile ambalo alikuwa amelilenga, mwanadamu kama huyu huwa hajafanikiwa. Lakini ni kwamba malengo yanatofautiana. Kuna wale ambao malengo yao katika jamii ni kama vile malengo ya virusi na bakteria, kwamba wao wanaishi katika jamii, kazi yao kubwa ni kuweza kuirudisha jamii nyuma. Kazi yao kubwa ni kama kazi alionayo rubo, kwamba anaweza kunyonya yale maendeleo ya jamii. Kwa hiyo mtu kama huyu anapokuwa katika jamii akawa anainyonya jamii, anaweza kuiumiza jamii na kuiharibu jamii, yeye katika malengo yake anakuwa ameweza kufanikiwa, bimaana kwamba amefikia lile ambalo alikuwa yeye anahitaji. Lakini mtu kama huyu ni hatari kwa jamii, na watu kama hawa ndio ambao tulisema kwamba hawa ndio wanaleta maradhi katika umma, wanaleta maradhi katika jamii. Hawa ndio watu ambao wanaharibu ile future na mustakbali wa jamii. Hawa ndio watu ambao wanaondoa maendeleo katika jamii. Hawa ndio watu ambao wanaigawa jamii kwamba hili ni kundi la maskini na hili ni kundi la matajiri. Hawa ndio watu ambao wanaigawa jamii hiyo kwamba hili ni kundi la wasomi, hili ni kundi la watu wajinga. Hawa ndio watu ambao wanaligawa jamii kwamba hii ni jamii ya kimashariki na hii